Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu sana na endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Kumekuwa na mikasa ambayo huelezea maisha halisia, na moja kati ya mkasa maarufu ni wa Hamis Kigwangalla ambao ameupa jina la Nje ya Box. Nje ya Box ni maandiko ambayo Waziri Hamis Kigwangalla huyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ilionyesha picha akiwa anatazama simu na kuandika maandiko hayo ambayo huitwa Nje ya Box. Amesema, nikiwa chuo kikuu mwaka wa kwanza, kuna siku nililazimika kwenda Nzega kuhudhuria kesi mahakamani. Nikapanda basi maarufu enzi hizo Super na Jim Nisa. Sikuwa na nauli ya kurudi Dar es Salaam kuendelea na masomo. Kesi Ijumaa lazima nirudi Jumamosi, maana Jumatatu nina mitihani ya kufunga muhula. Ukishindwa kutokea kwenye mtihani kwanza ni lazima uwe na sababu ya msingi kweli kweli, na uruhusiwe kabla ya kukosa mtihani. Haiwezi kuwa suala la ghafla tu. Mimi sikuwa na ruhusa ya kuondoka na hatimaye kukosa mtihani. Ilikuwa ni lazima niwahi mtihani Jumatatu yake. Pili, hakuna aliyesoma Muhimbili enzi zetu akitamani kupewa mtihani maalum siku ya peke yake, maana walimu hawapendi huo usumbufu, na wakilazimika basi watakufanyia kila aina ya visa na ufaulu wako itakuwa mtihani sana. Nilipokuwa naenda sikuwa na nauli ya kurudia na sikuwa tayari kulipa gharama ya kukosa mahakamani. Nimefika Nzega, nimehudhuria mahakamani, kesi imeahirishwa, tumepigwa kalenda. Jumamosi natakiwa kuondoka kurudi Dar. Nikaanza kupita kwa wajomba zangu sasa kukusanya nauli. Hakuna hata mmoja aliyenipa hata shilingi. Kama uwezo ulikuwa mdogo ama hawakuwa na moyo wa kutoa, anajua Mungu, lakini hakuna aliyenipa. Nikapita kwa ndugu wengine, jamaa na marafiki, hakuna aliyenipa hata shilingi. Hapo nyumbani naishigi na babu na bibi mzaa mama, walishazeeka, wanapambana kutafuta hela ya kula tu. Asubuhi yake iliyofuata mama yangu mdogo akanipa pesa ambayo haitoshi nauli, na mabasi ya Dar hapo yalishaondoka. Kichwani sikuwa mimi hapo, presha inapanda na kushuka kila dakika inayosogea. Uhalisia wa umasikini wa mwisho duniani unazidi kuzama kichwani na moyoni. Hasira ya maisha inaongezeka, machozi ya damu yanatoka ndani kwa ndani. Nikaenda Lumambo pale Singida Road kuzuia malori walao nisogee tu mbele kwa mbele. Kila niliyemtajia kiwango nilichonacho alikataa kunichukua. Saa 10 jioni akapita mmoja wa wajomba zangu aliyokuwa na lori inapakia ng'ombe na mbuzi kwenda Dar. Krismasi ilikuwa inataradadi. Akaniambia, anko, bado hujapata usafiri, twende nyumbani ukapande lori la mjombako. Tukapanda lori na safari ikaanza. Hapo nimechoka kweli kweli, sina hamu. Katikati ya Nzega na Igunga, Tingo akaniambia, oya, hamia kule nyuma kwa wenzako, nataka nilale kidogo. Dereva akashusha gia akasimama. Nikashuka nikahamia nyuma kwenye ng'ombe kule. Nikakaa na jamaa waliokuwa wanaangalia ng'ombe na mbuzi wa mjomba wangu. Aliyekuwa akiendesha hilo lori ni mjomba wangu, mdogo wake na mjomba mwenye lori. Spidi yetu ilikuwa nadhani kama 20 hadi 40 na 70 hivi. Unaweza kutembea wakati lori likikimbia na ukaliwai. Kuna wakati kagiza kalivyoshika kasi na uchovu nilionao nikaporomoka na kuanguka kwenye sehemu waliokuwa wamepakiwa mbuzi. Nikashtuka nikakaa, nipo juu ya nyasi, mkojo na mavi ya mbuzi. Nimezungukwa na mabeberu, sio yale mabeberu maarufu, haya ni mabeberu halisi ya mbuzi me. Jamaa wakanicheka sana. Nikajitathmini, nikaona sijaumia. Wenzangu wakanipa mkono, nikanyanyuka na kupanda tena juu kwenye mabomba na stori zikaendelea. Kulikuwa kumewekwa mpaka kati ya mbuzi na ng'ombe, mbuzi mbele, ng'ombe nyuma. Na sisi tulikuwa tumekaa mbele kuepuka korosheni na kurushwa rushwa njiani. Tuliingia Dodoma mida ya saa 9 ama saa 10 hivi usiku. Njaa, uchovu, usingizi, mawazo vimenisonga. Kijana makini kabisa, cream ya nchi, anasoma udaktari, ananuka mavi, jasho na mkojo wa mbuzi. Sio kitu cha kawaida wala kinachotarajiwa. Dereva akasimama kwenye hoteli moja ya Wasomali pale Uwindini, nadhani ni jirani na msikiti wa Nunge, sipakumbuki. Akasema tupumzike walau masaa mawili kisha tuendelee.
Mjombangu dereva na tingo hawa kaongozana gesti kupumzika. Mimi na wadau wangu tukatandika kilago uvunguni mwa gari tukalala mzungu wa nne. Shuka za kushea. Hivi ndivyo Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla ambavyo anatumia maandiko yake ya nje ya box kueleza uhalisia wa maisha yake na vikwazo ambavyo amekutana navyo katika safari yake ya maisha. Safari ya maisha ina changamoto nyingi sana, kama ambavyo Waziri Hamis Kigwangalla ambavyo anaandika kupitia andiko lake la nje ya boksi. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.